Bado tunaendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ndani ya Extra Online TV ambapo tunakujuza masuala mazima ya kiburudani pamoja na michezo zaidi. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kila wakati. Lakini nikukumbushe, tunaweza nifuatilia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Basi hapo tunaweza kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Kama wewe ambaye tayari umesha subscribe, niseme asante, endelea kutufuatilia Extra Online TV. Lakini wewe ambaye bado, ni kuombe tu tusaidie kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zaidi. Kubwa zaidi ni dozi ambayo kwa sasa Simba chini ya kocha mkuu Didier Gomes kwa wapinzani wao wanapokutana uwanjani ni mwendo wa 3-3 katika mechi zao, ikiwa ni rekodi ya kipekee kwa msimu wa 2020 2021 ndani ya Bongo, yaani Tanzania. Kazi ilianza Mei 22 uwanja wa Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi waliweza kuzisambaza hizo 3-3 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya robo fainali. Ubao ulisoma Simba 3 huku Kaizer Chiefs wakisoma 0. Ila licha ya ushindi huo ilitolewa kwa kuwa mchezo wa kwanza uwanja FNB Soccer City ubao ulisoma Kaizer Chiefs 4 huku wekundu wa Msimbazi wakisoma 0. Mei 26 mchezo wa kombe la shirikisho mbele ya Dodoma Jiji ubao ulisoma Simba 3 huku Dodoma Jiji wakiambulia 1. Dodoma Jiji walishindwa kwa mabao mawili na ushindi huo uliwapa nafasi ya kutinga hatua ya nusu fainali ambapo watakutana na Azam FC katika mchezo wa nusu fainali. Mei 29 uwanja wa Majaliwa mchezo wa ligi walisepa tena na pointi 3 mazima na ubao ulisoma Namungo 1 huku wekundu wa Msimbazi wakisoma 3. Funga kazi ilikuwa juzi Juni 3 uwanja wa CCM Kirumba ambapo ubao ulisoma 0 katika upande wa Ruvu Shooting huku wekundu wa Msimbazi ukisoma 3. Katika mechi 4 ambazo ni dakika 360, Gomes ameshuhudia jumla mabao 12 wachezaji wake wakifunga na kipa wake namba 1 Aishi Salum Manula ameokota mabao mawili kwenye msako wa pointi 9. Wamesepa nazo zote wakiwa ni vinara katika ligi na pointi zao hizo 60 na kitu hapo. Gomes amesema kuwa kikubwa anachotazama ni ushindi kwenye mechi zao ambazo wanacheza ili kufikia malengo yao. Kikubwa ni kuona kwamba tunashinda mechi zetu na kila kitu kinawezekana kwa kuwa wachezaji wanajiamini na wana uwezo mkubwa katika kuleta matokeo mazuri katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Didier Gomes ana mengi sana kujivunia katika klabu hiyo kutokana na wachezaji wake kuonesha umahiri na ushupavu ambao unampa moyo kwa ajili ya kuandaa hari mpya na kasi mpya katika kuwapanga katika michezo ambayo imebaki kwa ajili ya kutoa ubingwa, na yeye ajivunie kifua kiwe juu kwa ajili ya kupokea mataji hayo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba kila kukicha wanayapigania kwa ajili ya maendeleo ya klabu yao hiyo katika msimu wa 2020 2021. Nikukumbushe tu licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kuishia robo finali, lakini bado wanawaonyesha mashabiki zao kwamba tukikosa huku huku hatuwezi kukosa. Hiyo ndio hari mpya au ndio kasi mpya ambayo Simba wamekuja nayo kwa ajili ya kuwafanya wachezaji na wafuatiliaji wa soka kujivunia katika kuwakubali na kuwaonesha au kuwaamini katika michezo ambayo imekwisha kubakia. Toa maoni yako kuhusiana na hili, mimi naweza pita nayo katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Langu jina ni Lulu Jafar, lakini kama bado hujisubscribe fanya hivyo kwa ajili ya kupata taarifa zetu tofauti tofauti ndani ya Extra Online TV.